وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قال الله تعالى: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu mliohudhuria katika msalla huu wa Eid, kwa hakika tunayo furaha kubwa sana ya sisi kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuishi ndani ya siku 10 hizi za mwezi huu mtukufu, mwezi adhim wa Dhulhijja. Masiku 10 haya ndiyo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kupitia siku hizi, akasema: walfajr wa layalin ashr washaf'i walwatr. Ninaapa kwa wakati wa alfajiri, ninaapa kwa alfajiri, wa layalin ashr, na ninaapa kwa nyusiku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ashru Dhilhijja, innaha ashru Dhilhijja, hakika hizo layali ashr ni zile usiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, yani mwezi wa mfungo tatu. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa siku 10 hizi, na walillahi alhamdu, sisi tumezidiriki siku hizi mpaka hii ya leo. Ndani ya siku hizi kuna mambo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwa ajili ya umma huu. Kuna ibada mbalimbali zinazofanyika ndani ya siku 10 hizi na siku tatu zinazokuja mbeleni ambazo ni katika ayamu tashriq. Ndani yake kuna jambo kubwa sana. Kwa siku kama ya leo, mahujaji waliokwenda hija, Waislamu waliokwenda kuitekeleza nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni Alhajj, hii leo alfajiri ya leo wameondoka katika sehemu inayoitwa Almuzdalifa wakaelekea katika sehemu ya Mina ili wasitekeleze ibada nyingine zilizobakia katika haji baada ya kutekeleza ibada ya kisimamo katika viwanja vya Arafa katika siku ya jana. Kwa hiyo leo alfajiri, baada ya kuwa wameweka kituo pale Muzdalifa tangu jana usiku, alfajiri ya leo wanamiminika wakielekea katika viwanja vya Muzdalifa, viwanja vya Mina. Wakifika Mina kuna amali nyingi za kufanya, miongoni mwa hizo ni arramyu biljamra, ay jamrat alaqaba alkubra, ni kwenda kupiga mawe katika kikuta kile cha Aqaba, kikuta kikubwa ambacho kiko karibu au upande wa Makka. Wanapiga mawe 7 pale. Amali ile wanawachuoni wanaieleza kwamba ni sawa na swala ya Idi kwetu. Wakishamaliza kutekeleza ibada ile, watachinja, watanyoa nywele zao, yani itafanyika at-tahallul al-awwal, watafungukana na ibada ya haji, kufungukana kwa kwanza. Kuna baadhi ya vitu viliharamishwa kwao vitakuwa halali kuvifanya baadhi. Sasa utaratibu huu Allah subhanahu wa ta'ala ameuelezea ndani ya Qur'an. Ukisoma suratul Baqara, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah, ukiendelea al-hajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Aya zikiendelea zikaelezea matukio haya kuonyesha ya kwamba ni jambo muhimu sana, kwa kuwa Qur'ani imelielezea kwa tafsiri, kwa upambanuzi. Sasa na sisi twaambiwa katika suratul Hajj, katika kila umma tumewekea ibada maalumu ya kuchinja, mansakan. Katika kila umma tumeweka ibada ya kuchinja, tumejaalia kwao ibada ya kuchinja. Kwa nini wamewekewa ibada ya kuchinja? Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, ili walitaje jina la Allah juu ya vile alivyowaruzuku wao Allah katika wanyama hoa, mifugo. Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku sisi mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na katika miji mingine ngamia. Tuwafuga wanyama hao. Sasa kwa kuwa ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, basi akatutajia kwamba ikifika siku kama hii ya leo tuwachague wale wanyama wazuri wazuri tunaowapenda, tuchinje, tulitaje jina la Allah juu yake.
Kuonyesha utiifu na unyenyekevu kwake, kwa sababu la yudhbahu illa lillah, watu hawaruhusiwi kuchinja isipokuwa kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kujikurubisha, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aliyoitaja al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, Ali anasema hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi arba'i kalimatin, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amenielezea, amenisimulia mimi maneno manne, mambo mane. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza, laana Allahu man dhabaha lighairi llah, Allah subhanahu wa ta'ala amlani mtu ambaye atachinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Umechukua mnyama wako ukenda naye kwenye kaburi ukachinja kwa ajili ya kaburi ya yule aliyezikwa pale. Umechukua mnyama wako ukenda naye kwenye mzimu, chini ya mti au kwenye pango, ukachinja pale. Allah anakulani kwa laana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtangazia mtu huyu kuwa ni mal'un, anayechinja kwa jina au atakayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Haya ni mambo mawili. Mtu kuchinja kwa jina la asiyekuwa Allah ni jambo jingine la haramu. Uko nyumbani kwako, malengo yako mazuri, wataka kitoweo, wataka kuwakirimu wageni, lakini kuchinja kwako ukasema bismi, ukamtaja fulani, sheitan au wali, shekhe mkubwa au sharifu au unayemtakidi kuwa ni wali, ukalitaja jina lake pale, kichinjwa hicho kinakuwa ni haramu. Wama uhilla lighairi llahi bih, na mnyama aliyechinjwa ambaye pamenyanyuliwa jina, sauti ya jina la asiyekuwa Allah. Na kadhalika inawezekana ukataja jina la Allah, lakini lengo lako wewe ni kumchinjia shaitani, wamchinjia shaitani, wasema bismillah, lakini kwa nini umenunua mbuzi huyu? Kwa nini wewe umemnunua kondoo huyu? Umemnunua mbuzi huyu kwa amri ya mganga, amekwambia umchinjie shaitani ili matatizo yako yaondoke. Una mikosi, una nuksi, ondosha matatizo kwenye familia yako, toa kafara. Ukatafuta jikondoo kubwa au mbuzi mkubwa, awe mkubwa au mdogo, lakini lengo lako ni kuchinja kwa ajili ya mizimu na mashayatini. Nyama ile inakuwa ni haramu kuila kama kuna nguruwe. Wama dhubiha ala nusub, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja vitu vya haramu akasema na vile vilivyochinjwa kwa ajili ya mizimu, havikuchinjwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada tuchinje kwa ajili yake, na miongoni mwa kuchinja kwa ajili ya Allah ni ile nia yako kwamba wewe wachinja mnyama wako ili ule wewe na familia yako, wachinja mnyama wako ili umkirimu mgeni wako, wachinja mnyama wako ili kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Na kama hii sasa ya siku ya leo na siku tatu zinazofuatia baada ya leo, Allah anasema walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Kila umma tumewawekea ibada ya kuchinja ili walitaje jina la Allah kwa vile alivyowaruzuku wao katika wanyama hoa. Fa ilahukum ilahu wahidun falahu aslimu, Wabashiri almukhbitin, muabudiwa wenu, kwa sababu muabudiwa wenu nyinyi ni muabudiwa mmoja tu, huyo ndio muabudiwa wa haki. Fa ilahukum, kwa sababu muabudiwa wenu nyinyi ilahu wahidun, ni muabudiwa mmoja tu. Falahu aslimu, na kwake yeye tu mjisalimishe. Wabashiri almukhbitin, na wapeni bishara njema wenye kufanya unyenyekevu. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ambao anapotajwa Allah nyoyo zao zinapata hofu. Wasabirina ala ma asabahum, na wenye kufanya subra juu ya yale ambayo yamewasibu. Walmuqimi sala, na wenye kudumu katika kuitekeleza swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapa wao wanavitoa. Tumewekewa ibada ya kuchinja. Kwa ndugu zangu katika imani, tuitekelezeni ibada hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe na ubakhili wa kushindwa kumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala nyama ambayo au mnyama ambaye manufaa yake yarudi kwako wewe mwenyewe, kwa sababu lan yanala Allah dima'uha, lan yanala Allah dima'uha luhumuha wala dima'uha walakin yanalu minkum at-taqwa, walakin yanalu at-taqwa minkum. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, walakin yanaluhu minkum at-taqwa, walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Katika suratul Hajj, nyama zake au nyama zenu mnazozichinja hazimfikii Allah wala damu. Washirikina walikuwa wakifanya hivyo, kwa hiyo ilikuwa wanafanya amali bure kabisa. Katika tukio la leo ni tukio la kihistoria, kwa sababu Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipewa majaribio na Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa kwa njia ya ndoto amchinje mwanawe Ismail. Nabii Ibrahim mke wake mkubwa alikuwa ni Bibi Sara, ameishi naye kwa muda mrefu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia kizazi mpaka amefika mtu mzima kabisa. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi habli min as-salihin, fabasharnahu bighulamin halim. Alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe katika watu wema, watoto wema. Yule Bibi Sara alikuwa na mjakazi, au Nabii Ibrahim alikuwa na mjakazi wake. Bibi Sara alikuwa na mjakazi wake akiitwa Hajar. Akamwambia mume wake, huyu mfanye kuwa ni mjakazi wako, kwa maana kaa naye kama mkeo, pengine ukapata kizazi hapa. Na kweli Sara ni mtumwa aliyetokea katika nchi za Egypt, Misri. Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoishi naye kama mkewe, na hili ni jambo linafaa katika sheria ya Kiislamu kwa upande wa wanawake waliowatumwa. Akapatikana Ismail, akazaliwa Ismail. Kwa ile kheri na nia njema aliyokuwa nayo mama yule, Mama Sara, na kumtakia kheri Nabiullahi Ibrahim, na yeye akafunguliwa kizazi, akamzaa Ishaq. Kwa hiyo Nabiullahi Ismail na Nabiullahi Ishaq wote ni watoto wa Ibrahim, baba yao mmoja, mama zao tofauti. Ismail ni mtoto wa mama mdogo ambaye ni mjakazi Suria. Ishaqa ni mtoto wa mama mkubwa ambaye ni mkewe Nabiullahi Ibrahim wa miaka mingi. Ndani yake pana hikma nyingi sana hapa. Lakini Nabiullahi Ibrahim alipopewa mtoto huyu wa kipekee kwa wakati ule, na umri wake ushakwenda, amekuwa mtu mzima, Sasa mtoto ameshaanza kukua, anakwenda naye huku, anarudi naye huku, kijana wake anampenda. Ikamjia ndoto usingizini kwamba anamchinja mwanawe, kwa maana mchinje mwanao. Akamwambia kijana wake, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, anamwambia Ibrahim, anamwambia mtoto wake, nimeota mimi usingizini kwamba nakuchinja mwanangu, na ndoto za mitume ni wahi, ni maamrisho hayo. Yule kijana akamwambia baba yake, baba yangu, fanya ulichoamrishwa. Alichoamrishwa ni kipi? Nichinje mimi na utanikuta mimi ni katika wenye kusubiri, kwa sababu ni amri ya Allah, amekwambia unichinje, nichinje. Na hapa pia pana faida nyingi sana. Miongoni mwa faida hizo ni ule ubora wa watu hawa na fadhila walizokuwa nazo. Wote ni mitume wa Allah, lakini angalia namna walivyokuwa wanyenyekevu kwa Allah. Baba anataka kutekeleza amri, mtoto anaikubali amri hii kwa sababu anajua inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na amri hii ni ngumu sana. Wakakubaliana, baba akamlaza mtoto wake chini, akachukua kisu, anataka kumchinja mwana. Mtoto katulia tu, amri ya Allah. Sasa Allah alipoona ukweli sa Nabiullahi Ibrahim amchinje Ismail, ukweli kabisa, si kwamba ngoja usubiri pengine aya itakuja itanambia basi, amchinja sasa. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim, pale ndio tukamwita ewe Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, umeshaisadikisha ndoto uliyoiota. Ndio kule akasema wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahim ambaye ametekeleza maamrisho. Ni mengi aliyotekeleza, moja ni hili. Sisi hatukuambiwa tuwachinje watoto wetu tuliowazaa, ni jambo lisilowezekana, hatuwezi. Wengi wetu tungeshindwa. Kama tungeambiwa mchinje mwanao siku ya Idi au utakwenda motoni, ungekwenda motoni wengi tu. Pamoja na kwamba kuna watu kwa ajili ya kutafuta mambo fulani wako tayari kuwaua watoto wao, kuwaua baba zao, kuwaua mama zao. Shirki imekaa katika nafsi zao. Akishaambiwa na mganga, ili upate mali muue baba yako, atamuua baba yake. Ili upate mali muue mtoto wako, atamuua mtoto wake. Ili upate cheo muue mke wako, atamuua mke wake. Kuna watu wako na tabia hizo, si kwa ajili ya dini. Kwa hiyo sisi tukabadilishiwa, badala yake tukaambiwa tuwachinje wanyama, wanyama wenye kuliwa tunaowafuga wenyewe, ambao wanapatikana kwa urahisi. Hatukuambiwa ikifika siku ya Idi tukauwe simba, tusingeweza, ingekuwa ni ngumu. Au tukawashake chui waliko tuwaue, ingekuwa ngumu. Lakini bahimatul an'am, wanyama wa kufuga tunaowafuga tuwachinje, alafu tuambia wakulu minha, na kuleni, fakulu minha, kuleni katika hao wanyama. Tuwachinja tuwale, na pia vile vile wa at'imu alba'is alfaqir, tuwalishe wenye kuhitajia, mafukara tuwape katika hiyo mali, katika hao wanyama. Hii yote ni kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo haya yalitokea katika siku kama ya leo. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kuchinja. Wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku katika wanyama wa kufuga kama mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia, basi leo ni siku yao ya kuchinja na kula nyama hizo na kuwalisha ndugu zao wengine katika watu wanaowapenda. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir.
Kwa hiyo hiyo ndio mila ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema haichukii mila na utaratibu wa Nabiullahi Ibrahim isipokuwa mtu ambaye ameshaamua kuitia kwenye upumbavu nafsi yake. Kwa hakika Ibrahim tulimchagua hapa duniani na yeye huko akhira ni katika watu wema. Thumma auhaina ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana min almushrikin. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tumekupa wahi wewe ya kwamba ifuate mila ya Nabiullahi Ibrahim, hali ya kuwa Ibrahim ni mwenye kuachana na mila zote, mwenye kuuelekea Uislamu na hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo Idi hii inatoa tangazo la wazi kwamba Uislamu uko mbali kabisa na mambo ya kishirikina na mambo wanayofanya ahlu shirk almushrikun. Uislamu uko mbali kabisa na mambo haya. Uislamu uko mbali na matambiko na kuabudu mizimu na kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ndugu zangu, kwa munasaba wa mazungumzo haya na munasaba wa siku hii, kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kufanya juhudi za maksudi katika kuwalea watoto wetu malezi mema. Wewe mwangalie Ibrahim na mwanawe Ismail. Lau angelikuwa ni kijana mtoto wa toleo la kileo, ndio anaambiwa na baba yake maneno kama haya. Mtoto wa toleo la kileo anaambiwa na baba yake maneno kama haya. Baba yake ni mtume na yeye anajua kwamba baba huyu ni mtume wa Allah, Khalilur Rahman. Sijui pangetokea kitu gani, lakini hakuna kitu kingine zaidi ya malezi aliyoyapata kutoka kwa baba yake. Akamwambia, ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, baba yangu fanya uliloamrishwa, utanikuta hivi leo ni katika wenye kusubiri. Nitafanya subra, nitaumia na wewe utanikosa, mimi nitakufa, lakini nitasubiri baba, kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watoto wanatakiwa walelewe katika malezi ya aina hii, si kwamba akubali umchinje, la, awe ni mtiifu kwa Mola wake, awe ni mtiifu kwa wazazi wake, awe ni mwenye kujipamba na makarimul akhlaq na tabia njema. Na hili litapatikana kwa kuanza kumpa elimu sahihi mtoto wako. Tusidharau jambo hili, elimu sahihi ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na wao watoto wanapolelewa katika mazingira haya, walifahamu hili kwamba lengo ni nini. Kwa nini baba ananiamrisha mimi niende madrasa? Kwa nini mama ananiamrisha mimi niende madrasa? Aelewe kwamba anasomeshwa dini kwa ajili ya kuitambua dini yake na kumtambua Mola wake. Leo ni mtoto mdogo, kesho atakuja kuwa mtu mkubwa. Bila ya ilmu hawezi kunyanyuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas anasema alipofariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qultu lirajulin min al-ansar, mimi nilimwambia mtu mmoja katika ansari wale wa Madina, halumma falanasal ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, twende zetu tukawaulize masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, twende tukasome. Kijana mmoja wa Kiansari anamwambia twende kwa masahaba tukasome, tukaulize, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki, Abdullah bin Abbas ni kijana mdogo, ana miaka 13. Kwa hiyo hakumdiriki, hakuchukua mambo mengi sana moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia alichelewa kufanya hijra ya Makka, kutoka Makka kwenda Madina, kwa sababu alikuwa ni katika mustadhafin, yeye na mama yake hawakuweza kutoka Makka. Kwa hiyo akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajifunza kwa kipindi kifupi sana.
Amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni katika watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bait, katika vijana wa kisharifu kwa lugha ya kisasa, nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia kijana, twende tukasome kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule Ansari akamwambia, ya ajaban lak ya Ibn Abbas, ajabu yako Ibn Abbas, unastaajabisha sana wewe. Atara nnasa yaftakiruna ilaika wa fi nnasi min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man fihim, hivi unaona kwamba watu watakuja kuhitajia wewe? Vigogo katika masahaba wapo bwana, masahaba wakubwa wakubwa wapo, eti wasoma wewe, wewe waona wahitajika sana katika huu umma, kuna watu watakuhitajia wewe. Hivi unaona kwamba watu watakuhitajia wewe na hali ya kuwa katika watu wapo katika masahaba wa Mtume swalla sallam waliokuwepo? Qala fataraktu dhalika, asema mimi nikamwacha Ibn Abbas. Asema mimi nikaachana naye, nikajua huyu hana mwelekeo katika jambo hili. Wa aqbaltu ana as'alu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa innahu kana la yablughuni alhadithu 'an ar-rajul faati babahu wa huwa qailun faatawassadu ridai ala babihi. Anasema Ibn Abbas kwa kufupisha maneno, anasema mara nyingine inanifikia habari mimi ya hadithi ya Mtume swalla sallam kwamba Mtume swalla sallam amesema hivi, na aliyesimulia ni sahaba fulani, yeye ndiye aliyepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikisikia ni sahaba fulani, naenda nyumbani kwake. Nikifika pale, pengine mwenyewe amelala nyumbani amejipumzisha, mimi natandika kishali changu pale chini, nalala chini, namsubiri atoke, na upepo unapeperusha vumbi. Anatoka yule sahaba, wakati mwingine aniona mimi nimelala pale chini, fayaqulu ya ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma jaa bik, ananiuliza ewe mtoto, ewe ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo gani limekuleta? Halla arsalta ilayya faati, halla arsalta ilayya faatik faatiyaka, halla arsalta ilayya faatiyak, kwa nini usipeleke ujumbe, usiniletee ujumbe mimi ili mimi nikujie? Sahaba yule amuuliza, wewe ni mtu mtukufu wewe, pamoja ni kijana mdogo, lakini wewe ni mtukufu, kwa nini usituletee mjumbe mimi nikakujia, ningekuja kwako? Lakini Ibn Abbas akawa anatatabaa zile ahadith mpaka siku moja amekaa Ibn Abbas sasa anatoa fatwa, anasomesha ilmu, watu wamekaa makini, wanamsikiliza, wanaandika, wanahudhuria watu kutoka katika kila mji wanakuja kusoma kwa Ibn Abbas. Yule kijana anasema, oh, kumbe Ibn Abbas aliona mbali sana. Ndio huu umri wa utoto na ujana, ukiutumia kwa ajili ya kutafuta ilmu, Allah atakupa rifa. Waache wenzako wacheze, waache wahangaike, lakini subiri miaka 30 mbele ndio mtajua ni nani na nani. Sasa watoto wetu takiwa tuwalee katika mazingira haya, wajitambue mapema na wajue malengo mapema, tuwasomeshe ilmu. Kama leo hawahitajiki, leo tuwadharau, kesho itakuja kuhitajika. Kuna watu wangapi leo wanatamani laiti na wao katika utoto wao na ujana wao wangeacha shughuli zote wakasoma dini, wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wangapi wanatamani kuwa maulama, lakini wakati umewapita. Atafuta kaida, nataka nisome kaida, nataka nisome juzu amma, nataka kusoma hivi, sijui hiki. Leo ulikuwa wapi? Sasa tusiwanyime watoto wetu fursa kama hizi, tusiwanyime watoto wetu fursa kama hizi. Maneno kuhusiana na malezi ya vijana na hasa katika jambo la ilmu ni mengi, na makamu hii haitoshi kuyaeleza yote, lakini jambo kubwa ni atafaquhu fi zamani shabiba wa iqbali al-umri والتمكن منه بقلة الاشتغال وكمال الذهن وراحة القريحة يرسخ بذلك في القلب ويثبت. Siku zote mtu kusoma na kujifundisha ilmu katika zama za utoto na ule mwanzo mwanzo wa umri na kumakinika katika jambo hili kwa kujishughulisha na shughuli chache tu, usijifanye una shughuli nyingi. Akili yako ikiwa imekamilika na una raha ya nafsi, huna jekijeki la roho, huna stress za maisha, kwa sababu wewe bado kijana mdogo, huna mke, hujaoa bado, huna majukumu, huna masuhulia. Stress zatoka wapi? Wakati ule sasa Ndio wakati wa kusoma, kwa sababu ilmu inazama ndani ya moyo na inathibiti. Kwa hiyo kile ulichojifundisha katika utoto wako kitakuja kunufaisha katika utu uzima wako na utawanufaisha watu. Jambo jingine muhimu la kuhusiana kwetu sote, tukijua kwamba leo ni siku ya Eid, Eid hii adhim, kuna hitaji jambo kubwa sana la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fima na'mal wa naf'al, katika yale tunayofanya, na tunaambiwa kabisa, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Enyi ambao mmeamini, mkimuogopa Allah na mkawa mmechukua tahadhari na kujikinga na adhabu za Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nyinyi upambanuzi katika mambo yenu na atawasamehe makosa yenu, atawafutia madhambi yenu, kwa sababu Allah ni mwenye fadhila kubwa sana. Tutahadhari kuyachezea mambo ya dini, na miongoni mwa mambo makubwa ya dini ni hizi siku maalumu zilizowekwa kwa ajili ya kuadhimishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanafanya mambo ya kumwadhimisha Allah, wewe wapanga njama za kumuudhi na kumkasirisha Allah, wapanga matamasha ya haramu, waweka sijui mambo gani ya haramu, usema picnic na vitu gani, mambo ya haramu, wafanya makusudi hivyo ili kuvuruga sura ya Uislamu kwa madai ya kwamba unatumia fursa vizuri. Tutahadhari juu ya jambo hilo na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine tabu nyingi na matatizo mengi yanayotusibu, sababu kubwa ni haya mambo tunayoyafanya sisi ya kutokujali sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tutahadhari juu ya a'radhi za watu na damu zao na mali zao, kwa sababu siku kama ya leo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia Waislamu na akawaambia mambo matatu muhimu, akiwatahadharisha juu ya ubaya wa kuvuka mipaka katika damu za watu. Mtu akampiga mtu akamtoa damu au akamuua, ni jambo baya kabisa. Na alhamdulillah watu wengi wanajitahadhari na jambo hili. Lakini pia akatoa tahadhari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya kuchukua mali za watu kwa dhulma. Jambo hili watu wengi wanaliingia kwa sababu mali inapendeza kwao. Lakini jambo jingine ni jambo la irdhi za watu na heshima zao. Angalia sana ulimi wako, masala ya kuwasema sema watu na kukaa na kuwasengenya watu na kuwasema kwa ubaya ni jambo baya kabisa linalokufutia amali zako zote unazozifanya. Leo umefanya amali kadha kadha kadha, umechinja, umefanya hivi, umefanya vile, umetoa sadaka, lakini umevunja heshima za watu, amali zako zabatilika, kwa maana ya kwamba yale mema unayoyakadimisha watapewa wengine uliowasengenya. Sasa faida iko wapi? Kwa hiyo watu wachunge ndimi zao juu ya heshima za watu, lakini pia tujitahadhari sana na kufanya mambo au kushiriki katika mambo ambayo ni ya kuupiga vita Uislamu. Maana kuna watu wao hukaa wakafanya vitimbi, akishaona jambo la Uislamu la fana laenda vizuri, wafanikiwa wale, Uislamu enda mbele, yeye ni jambo la muudhi katika nafsi yake, akaa pembeni anapanga njama. Ukisoma hizi aya nitakuja kusoma hizi kuhusu Nabiullah Ibrahim, utaona fa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin. Wale walikusudia kumfanyia hila, kumfanyia njama ili wamuue, lakini sisi tukageuza zile njama tukawafanya wao ndio watu duni kabisa wa chini, watashindwa, kwa sababu wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahli, njama mbaya za vitendo viovu haviwarudii isipokuwa watu wake. Wewe ukipanga njama mbaya katika jambo, ukimpangia mtu, utaingia mwenyewe hapo na Allah atamsalimisha yule. Kwa hiyo masala ya kupanga panga njama na kukaa vikundi vikundi ukataka kulibatilisha jambo fulani la kheri, wallahi huwezi kufanikiwa. Na hili tunawaambia watu, yoyote anayekusudia kufanya ubaya dhidi ya watu wasio na hatia katika jambo lolote lile, hususan jambo la dini, hawawezi kufanikiwa. Wamejaribu wengi wameshindwa, wamejaribu wengi wakashindwa. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa katika jambo la kheri. Waona watu wasoma dini pale, wewe hutaki jambo hili, mtawazuia wale wasisome. Kwa nini wale wasoma pale? Huwezi kufanikiwa.
Watafuta laana ya ukoo, watafuta laana ya mji, watafuta laana ya dunia. Huwezi kufanikiwa hata siku moja. Kwa mimi nawaambia jambo hili, tutahadhari na jambo hili. Kama jambo wewe huliwezi, liache, acha anayeweza alifanye. Hakuna haja ya kukaa hasad, kufanya hasad na kuweka vikundi vikundi na kufanya njama. Wallahi, njama zako haziwezi kufanikiwa. Huu ni ujumbe kwa watu wote waliokuwepo hapa na ambao hawapo. Hii hali tuifahamu na turudini kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho pia namalizia kwa kuwahusia mama zangu, dada zangu, ndugu zangu wote waliohudhuria katika upande wa kina mama juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewahusia sana wanawake na akawapa mwongozo katika siku kama ya leo, na akatwambia katika maneno aliyosema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha au ata'at ba'laha qila laha udkhul aljanna min ayi babin shi'ta, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke akiswali swala zake tano akazichunga vizuri, akafunga saumu zake za Ramadhani na saumu za sunna na akamtii mumewe, basi ataambiwa ingia katika pepo mlango wote unaotaka. Fanyeni subra juu ya maisha ya ndoa, fanyeni subra juu ya ume zenu. Wanaume baadhi yao wana ususuwavu kwa wake zao, na hili jambo lipo. Kwa hiyo wanaume watakiwa wajirekebishe kwa wake zao, wawe na arifu. Kwa hiyo nyinyi fanyeni subra, wapeni kile ambacho waona kwamba hiki ni haki tumeamrishwa kwao, na nyinyi haki yenu asipowapa hapa duniani watakwenda kuwapa akhera. Kwa hiyo fanyeni subra kina mama juu ya maisha haya, lakini simameni katika msimamo wa sawasawa na msivuke mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu waume zenu wamevuka. Mkavuka mipaka ya Allah kwa kauli na vitendo na ujeuri na mingineyo katika mambo yasiyofaa. Simameni katika mstari wenu na Allah subhanahu wa ta'ala atawapa ajira. Zitunzeni nyumba zenu, watunzeni watoto wenu, waangalie waume zenu, na wale ambao hawajaolewa basi wajisitiri na wakae wakisubiri rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ifa na kujihifadhi na kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhu fadlin 'azim, wallahu dhu fadlin 'azim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء.